Mko best. So leo kuna watu wamenibo wanasema ati kati ya Sewersydaa na Toxic Lyrical nani mnoma? Kitu ya kwanza, mbona mwa compare? Kwani hamjui Jeff Kwethist ni nani? Lakini juu nyinyi wasi wa kukam, sitaki kuwa ati ho ho ho. So hebu nita kwanza tusikize one by one ndio mseme ati oh, huyu msee anabanja to most.
Madem si tuko vurugu na mande mkadero sizime engine karada tunaweza afande rezi ya gande beba ngito la sapa ilikuwa sande waosha sabuni ya kipande kokidale lakini usimeze kwangu tamwaora nafanya demeko na mon moni na nashindwa kuwaona.
Kwa wale wamjui manzee, huyu ni Toxic Lyrical. So nimesikiza huyu msee naona huyu ni msee alifikiria sana. Alifikiria sana manzee, naweza shindwa kama kumwa na kichwa. Juu hii basically hii ni ile Mungu anasemanga ekelea kazi. Na huyu msee amefikiria sana, lakini sasa ukiona yeye alitumia too much thinking ndio kuja come up na hii mistari, si kitu ilikuwa na flow naturally. Unajua kitu namaanisha? Hebu sikizeni. Sikiza tu yani venye kitu ina flow, alafu niambie wewe mwenyewe una support nani.
Pini ndenga ni impromptu. Chogielewi venye hiyo squad iliingia na kuna bomb detector. Waliotea moto kasafisha kama nuclear kakula vector. Sai kuna order imefika ni dangerous according to raia body za gavana intel ya federal.
Kwa wenye hamjui huyu jamaa bana, kuna mtu hamjui? Sawa basi, kama hamjui ni Sewersydaa, Jeff Kwethist, Uncle Trench mwenyewe, wenye watu wanasema a section of some fools kwa internet wanasema ati
Face matingo alikulana na mdomo za Thika Saigon
Toxic ni better kuliko this guy.
hadi kwa Windows Afghans.
Sikiza ya mistari ati top 5 kwa list ya FBI na uko kwa mdomo ya wase wadhi kama kina Saigon. Kama hujui Saigon, anakuwa anaitwa Saigon the Punisher. Lazima bana kuwa updated ujue hizi vitu msee anabonga, like huyu msee anakuwa lyrical genius. Anaweza kuwa anasema kitu na iko na karibu 3 meanings. So next time before you compare the two, fikiria sana. Mimi naona basically mchukue Toxic mumwekele kikundi kimoja na kina Tipsy G, ule mwingine nani, YBL Timong, M-Right na ule msanii mwingine mtamwona kwa next episode. Nyinyi mnasemaje? Sina maoni mimi, lakini nasiwa.